Mbingu ishafunguka kwamba Kalonzo Musyoka ndiye rais 2027. Na hilo halina mjadala, Mheshimiwa Spika. Ninayezungumza sio mimi, ila natumika na chombo tu nifikishe huu ujumbe. Maneno mazito hayo.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kaimu Spika wa Bunge tukufu la Changamwe, Mheshimiwa Chaka, Mheshimiwa Rais Joseph Were wa mabunge yote ya wananchi, licha ya kwamba ni hapa Changamwe lakini Kenya mzima. Anayechangia mada ya leo nzuri tu ni Spika SSP, Super Speaker, kijana mwadilifu James Maingi Kimondiu aka hadui wa ukabila na ufisadi, hashtag msitu una simba. Mheshimiwa Spika, mada ya leo nzuri tu, ila yahitaji ubusarika wakati mtu anapochangia. Mheshimiwa Spika, wakati utakapoona wingu limetanda kwenye mawingu, usitarajie kuwa na kiangazi, ila Mheshimiwa Spika, tarajia kuwa mvua itamwagika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mbingu imezungumza Mheshimiwa Spika, na hii inahitaji sana kuwa na hekima Mheshimiwa Spika. Mbingu ikishasema hakuna mjadala, lazima Joho, lazima Junet na yule mwingine lazima wataongea kukorofisha, lazima wataharibu manifesto ya William Samoei Ruto, kwa sababu mbingu ishafunguka kwamba Kalonzo Musyoka ndiye rais 2027. Na hilo halina mjadala, Mheshimiwa Spika. Ninayezungumza sio mimi, ila natumika na chombo tu nifikishe huu ujumbe. Maneno mazito hayo si yangu na sijui anatoka wapi. Naona tu nikitiririshwa tu na maneno yashuka tu, sio mimi naizungumza, ni ujumbe tu ufikie wa Kenya, kwa sababu si kwa hekima Joho kuanza kujibizana na watu wa media kusema noma kama mkita noma na sisi tunaleta noma. Angalia hadhi ya Joho, anazungumza mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya, nchi ambayo ina demokrasia. Ndio nikajua kweli hizi mbingu zishasema kwamba Kalonzo ndiye anayeandaliwa. Sasa una expect Kalonzo apate mamlaka namna gani? Lazima kuwe na mtafaruku, lazima kuwe na sitofahamu baina ya serikali hii ya William Samoei Ruto, ili Wakenya wachoke na hii serikali, Kalonzo Musyoka apate nafasi, apate wepesi wa kukomboa nchi ya Kenya. Bado tuko Misri, bado hata tujafika mto Jordani. Baba alisema alifika mto Jordani akapata umejaa mamba tele, ila kwa hekima ya maandiko matakatifu wana wa Israeli, Mungu aliposikia kilio chao walikabidhiwa Musa, lakini Musa hakuweza kuwafikisha. Jiulizeni kwa nini? Ilikuwa ni mfano wa leo hii Kenya hii. Raila Amolo Odinga baba tulimheshimu sana, Kalonzo alimheshimu sana, conservative term mara tano, mara tatu, miaka 5 ikaisha, Kalonzo yuko pale nyuma. Miaka 5 ikaisha, Kalonzo yuko pale nyuma. Miaka 5 ikaisha, tena ya tano Kalonzo akadhalalishwa, akadharauliwa, akaambiwa hata position 2 hautapata, lakini utakuwa huku nyuma. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu Raila Amolo Odinga kama Musa, Mungu hakuwa amempangia kutuvusha katika nchi ya Misri, nchi ya Israeli, nchi ya Kanaani, nchi ambapo kuna mazuri yote. Na ndio maana Joshua mwana wa Mungu, mwana ambaye Joshua huyu kila pembe ine za Kenya, pembe nne za Kenya zasema Kalonzo Musyoka huyu akiwa ndiye Joshua, hana dosari, ana doa. Watu wanasema Kalonzo Musyoka ana pesa, ni kwa sababu hajakula jasho la mtu yoyote, hajakula hela ya mtu yoyote. Maanake anajua mwisho wa siku, ipo siku ataulizwa maswali siku ya Kiyama. Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president, mbona ulikula hii? Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa president, mbona ulidhulumu wananchi? Na kwa sababu Kalonzo Musyoka ni mwana wa Mungu, amejidistance himself, Against any impunity, against any corruption in this Kenya. And for me to say this before I finalize, I want to urge all Kenyans, those who might view this video today, now is the time we stand up, stand for the Kenyan. 40, all over 40 million. Kenyans are starvation. They have starvation just because of poor leadership. And this is the time now we should kneel down and ask for the forgiveness to Sir God because we lied to God 2022. That's the truth of the matter. Kama mapadri, mashehe walidanganywa, je, Kimondio ambaye hajui mstari mmoja wa Biblia? Na ndio maana hii sitofahamu Kenya hii inatukula ni kwa sababu tulitumia madhabahu ya Mungu vibaya. Nashukuru Kalonzo Musyoka. Kalonzo hakwenda madhabahuni kuomba urais akidanganya. Raundi hii Kalonzo Musyoka na wewe, maana yake unaona mbingu zinafunguka hizi kwa sababu ya wewe. Kanisani itumie kwa ibada, usiitumie kisiasa. Kama ni kuitumia kisiasa, iwe ni kuelekeza watu wa Kenya ukweli. Kwa hayo mengi na machache, ndugu zangu wa Kenya, kwa hayo mengi na machache, nikimaliza nasema kwamba Kalonzo Musyoka sasa kama mpinzani wa Kenya, is the right time. Hii miaka 2 iliyopo, ndani ya miezi 6 Kenya hii isiishe bila kuwa na IEBC. Sasa anza, tutakuunga mkono Kalonzo Musyoka, tutakuwa nyuma yako, uliza IEBC imeenda wapi.
Kununua uoka tununui uoka, hata ukileta kwa bei gani hatuwezi chukua. Sisi tukiambia Bwana William Ruto, vitu zenye umekamilisha kwa huu uongozi wako wa broad based government ni vitu vitatu. Kitu ya kwanza ni kukamilisha ile nyumba ya yule mkimbiaji Mr. Kiptum. Kitu ya pili ni kutoa His Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa ofisi. Kitu ya tatu ni kutenga ile uongo yako bilioni 30, hiyo uongo yako yenye umetuuzia uzia ni karibu tumenunua, lakini hii ingine baki nayo. Nikikuja kwa mada, hawa wenzetu wanajipika kifua. Junet Mohamed anasema si lazima serikali ituhusishe sisi. Mimi nataka kujibu Bwana Junet Mohamed. Kule kwenu kule Kisumu kuna Wakenya waliathirika na mafuriko karibu 5,000 kwa miaka 6, wale watu wanateseka. Rais anapokuja kule, mnaficha wale watu huko, mnamtembeza penye watu wamevaa suit na viatu, penye kuna lami. Na ukienda kule Ukenya kuna watu miaka 6 watu wanateseka, wameisha kwa mahema mpaka mahema yameoza. Huo ni uongozi kweli? Kama hawezi saidia watu wa kwao au watu wa ODM kule, watasaidia nini Wakenya? Bwana, hao watu wanajipika kifua na kifua yao hatuoni. Na nataka kuambia Bwana Joho, wewe ni waziri, wewe umesema utatukujia. Sasa tukisema mtu mwenye alipeleka kule furuku akaenda akapika Mheshimiwa Rigathi Gachagua kule Limuru, ulikuwa wewe, utapingana? Tukisema ulikuwa wewe, serikali ndio mna fund wahalifu kuja kutupika sisi tunaongea ukweli.
Summarize, Mheshimiwa, you have 30 seconds.
Bana, hii ni Kenya. Na hii Kenya kusema ukweli watu tumechoka. So nikisummarize ni hivi. Mheshimiwa William Ruto, kuna viongozi walifanya na Mheshimiwa hayati Mwai Kibaki kazi. Kibaki alifanya kazi, Wakenya tu kumkataa. Kuna mtu alifanya naye kazi na angali hai saa hii, na ni Stephen Kalonzo Musyoka. Si umwendee umuulize siri ilikuwa ipi?
Thank you, Mheshimiwa. Thank you, Mheshimiwa. You can warm your seat now. Thank you. 3 minutes.
Nani?
Order, Mheshimiwa. 3 minutes.
Hii serikali
Mheshimiwa, warm your seat. It's only 3 minutes. Jesse. Jesse.
Summarize, na summarize, na summarize.
Jesse. Just warm your seat, Mheshimiwa. 3 minutes, Mheshimiwa Leader. You are out of order. You are out of order, Mheshimiwa Leader. Yes.